Kufuatia utata wa ibada inayomlenga mhubiri tata wa kanisa la The Good News International Paul Mackenzie, viongozi mbalimbali wa kidini wanazidi kumshutumu vikali mhubiri huyo kufuatia kile wanachokiita kuwa imani potovu. Peter Simiyu ni kati ya viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma.
Anaambia watu wamwamini Mungu na Kristo anarudi, lakini huwezi kusema ya kwamba mtu afunge. Kuna hesabu ya sayansi inasema ya kwamba mtu anapopitiza siku 6 ama 7 anakufa. Na unawezaje kufunga siku 21? Waambie watu wafunge siku 21 ama siku zaidi ya hiyo, maisha ya kwamba wewe ni muuaji. Muuaji anayetumia bunduki, anayetumia kisu, anayetumia sumu, anayetumia kunyonga, anayewaambia mtu usikule, hiyo wote ni wauaji.
Akitilia mkazo swala hilo, amewataka waumini pamoja na serikali kuwa macho kutokana na mafundisho yanayoonekana kuwapotosha waumini, jambo ambalo amesema kuwa linazidi kuwatia tumbo joto.
Nataka kuwaambia kwamba kama uko katika dini yoyote ya ambayo wamekupatia masharti kulingana na mwanadamu, amekupa masharti makubwa sana, tafadhali toka, kaa nyumbani ama tafuta kanisa iliyo nzuri ukaweze kwenda kuabudu Mwenyezi Mungu, maana Kristo yeye peke yake ndiye atakuja. Wewe huwezi, alikufa msalabani, akatupepea ndami msalabani na akamaliza, ametuambia tumuongoje yeye atakachokuja, sio ya kwamba sisi tukufe tuende kumtafuta kule.
Wakati huo huo, mtaalamu wa masuala ya uchunguzi wa kiakili katika kaunti ya Bungoma, Tiger Wanyancha, amelitaja jambo hilo kama unyanyapaa wa kiakili baada ya mtu kushawishiwa pasi na kuelewa, kisha baadaye unajipata kwenye nyika baada ya kufunga kutokula hadi kufa.
Kwa hivyo sisi kisaikolojia kuna ile inaitwa cognitive, I mean ile mind cognition. Sasa hiyo imani imekuwa planted, inaanza kuwa planted slowly. Una create fear. Watu kama hawa wana create kitu inaitwa fear, yani uoga. Kwanza naanza akipreach uoga kwa mtu, hiyo fear inaanza kuingia. Alafu fear ni kwa, na ile inaitwa hopeless, anakuwa hopeless. Ni the same thing. Na sisi kisaikolojia kuna ile kitu tunaitwa yani treatment. Tukiwa na mtu kama huyo ni mental issues, yani mtu mwenye anakuwa hypnotized mpaka mind yake inakuwa changed. Kuna ile kitu inatumia ile mbinu ya kumsaidia inaitwa cognitive behavioral therapy, CBT ama cognitive behavioral therapy. Yaani ili mtu akuwe changed hypnotized lazima affect mind yake.
Ibada hiyo ya mhubiri tata Tiger ameitaja kuwa ibada potovu ambayo imewapotosha waumini kiasi cha kufa, jambo ambalo amesema kuwa serikali inahitaji kupiga msasa baadhi ya makanisa ambayo yameibuka pasi na kufuata utaratibu uliopo ili kuafiki makanisa, huku idadi ya miili iliyofukuliwa kufikia sasa ikiwa ni 90.
Tunahimiza serikali inapotoa vibali, kwa mfano wale ambao wako preachers ni lazima wawe trained. Kama mtu hana hiyo training asipewe kibali. So they have to undergo thorough training, especially wale wanaitwa preachers, pastors, lazima kabla ya serikali haijaregister.
Sani Matano, Mpakani TV, kaunti ya Bungoma.